Jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana. Uweza wako wa ajabu Bwana, uweza wako wa ajabu Bwana, uweza wako wa ajabu, uweza wako wa ajabu, uweza wako wa ajabu Bwana, uweza wako wa ajabu, uweza wako wa ajabu, uweza wako wa ajabu Bwana. Imba nguvu zako, nguvu zako za ajabu Bwana. Yes. Nguvu zako za ajabu Bwana, nguvu zako za ajabu, nguvu zako za ajabu, nguvu zako za ajabu Bwana, nguvu zako za ajabu, nguvu zako za ajabu, nguvu zako za ajabu Bwana. Jina lako, jina lako la ajabu Bwana, jina lako, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana. Amen, amen. Amina wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mwingine mzuri, ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru, tuna kila sababu ya kumtukuza, tuna kila sababu ya kusema hakika yeye Bwana amekuwa ni mwema kwetu. Tuna kila sababu za kumrudishia shukrani Mungu wetu kwa sababu ametutunza hai mpaka leo. Ni wiki sasa imepita, wote tumepita katika mapito haya na yale, tumepita katika kazi hizi na zile, tumetoka na kuingia, Mungu akatutunza, tuko salama. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera tena kwa ajili ya muda huu ambao Mungu ametujalia, ametupa neema yake kwa ajili ya kuwa pamoja tena katika maombi, pamoja tena katika kumtafakari, pamoja tena katika kumkumbusha, pamoja tena katika kutafuta ushirika na Mungu wetu. Amina. Basi kabla hatujachelewa, twende mbele za Mungu tukamshukuru, twende mbele za Mungu tukaombe rehema na toba, kwa sababu hatujakamilika, tumepita huku na kule, tumejichafua. As long as tunaishi katika dunia ambayo imejaa dhambi, hatuwezi tukajiepusha na hiyo dhambi. Kwa hiyo twende mbele za Mungu tukamshukuru, tukamuombe rehema na toba, Tumwalike mahali hapa akatuongoze sawasawa na vile atakavyo, kwa sababu maisha yetu ni kwake yeye Yesu, maisha yetu ni kwake yeye Bwana. Hakuna chochote kile ambacho kinapaswa kuja katikati yetu sisi na Mungu wetu. Amina. Hata kama waje wa kukatisha tamaa kwa namna gani, sema hapana, mimi nasonga mbele ndani ya Kristo Yesu. Vumilia hapo, Mungu atakupa majibu yako. Mungu hayupo kwa ajili ya kumtesa mwanadamu, yupo kwa ajili ya kumfundisha mwanadamu na kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu aweze akafika katika hatima ya maisha yake. Katika safari ya kufundishwa na kufika katika hatima za maisha yetu sisi kama wanadamu, yako mapito mbalimbali, na katika hayo tunapaswa kumwangalia Yesu, yeye aliye ndio majibu yetu na yeye ndio atakayetuvusha katika hayo mapito. Kwa hiyo mpendwa, nikutie moyo, upo mahali sahihi kwa wakati sahihi katika dunia iliyokuwa inawayawaya na dunia ambayo inaleta uharibifu mwingi sana katika maisha ya mwanadamu. Wewe umemchagua Kristo Yesu, wewe umechagua kukaa magotini pake kwa ajili ya kujifunza, basi uko mahali sahihi, usitoke hapo, ng'ang'ania hapo mpaka upate majibu yako. Na Mungu ni mwaminifu wala sio dhalimu, atakupa majibu yako hakika. Basi twende mbele za Mungu tukamshukuru Bwana. Usiache nikaombe peke yangu, wewe na wewe omba, weka maneno yako hapo, muombe Mungu, muite Mungu, ita jina la Bwana. Hakuna hata mmoja aliyeliitia jina la Bwana Yesu akabaki kama alivyo. Haleluya. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako majira haya, tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Umekuwa ni mwaminifu sana katika maisha yetu, sio kwa ajili kwamba sisi ni wema sana au kwa sababu sisi tunaomba sana ama kwa sababu yoyote ile, lakini tu neema yako imekuwa ni nyingi katika maisha yetu, nasi tunakushukuru Bwana, tunasema asante. Asante kwa ajili ya kutupa kibali tena kwa ajili ya maombi muda huu. Asante kwa ajili ya kutupa hatua e Bwana. Asante kwa ajili ya kutupa kupiga hatua, kwa ajili ya kutupa kupiga hatua kwenda mbele Bwana, maana umezuia hatua za kurudishwa nyuma, sasa umeachilia zile hatua za kwenda mbele daima. Nami ninakushukuru, ninasema ni asante Bwana. Asante kwa ajili yangu, asante kwa ajili ya dada huyu na kaka huyu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana ambao tumekuja mbele zako kujihudhurisha Bwana. Tumeitii sauti yako Mungu, tunakuja mbele zako tunasema ni asante e Bwana. Umekuwa ni mwema na umekuwa ni mwaminifu Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya taifa, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako e Bwana, nakushukuru kwa ajili ya mwili wa Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako Mungu mbalimbali. Ninakushukuru kwa ajili ya kazi yako Bwana ambayo inaendelea katika dunia yote mahali tofauti tofauti Bwana, katika viwango tofauti tofauti, sawa sawa na wema wako, sawa sawa na makusudi yako, kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Ninasema ni asante e Bwana, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa ajili ya wale wote ambao Bwana wamejitoa kwa ajili ya kuliitia jina lako na kujitoa kwa ajili ya kukuishia wewe. Ninakushukuru kwa ajili ya hao e Bwana, ninasema ni asante e Bwana. Ninakushukuru hata kwa ajili ya wale utakaowaponya, ninakushukuru hata kwa ajili ya wale utakaowagusa kwa namna mbalimbali. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya baraka, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mipenyo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kutupa breakthroughs katika maisha. Ninasema ni asante Bwana kwa sababu wema wako umekuwa ni mwingi katika maisha yetu sisi kama wanadamu, na ndio maana Bwana tunazidi kunyenyekea katika mkono wako ulio hodari, tukiamini ya kwamba wewe kwa wakati wako Bwana utakwenda kukweza kila mmoja wetu sawasawa na mapenzi yako, ili wewe ukatukuzwe wala si sisi Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Nakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha Bwana, kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako Mungu. Ninaomba uturehemu kwa sababu sisi tu wakosaji e Bwana. Ninaomba msamaha kwa dhambi nilizozitenda mimi, na naomba msamaha kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana. Ninaomba msamaha Bwana kwa ajili ya dhambi iliyoko na uovu ulioko katika familia na katika ukoo nilikotoka Mungu. Ninaomba rehema kwa ajili ya ule upande nilikoolewa Bwana. Ninaomba msamaha upande wa baba, upande wa mama na upande nilikoolewa ama kuoa. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa sababu tumekukosea. Ninashuka mbele zako e Bwana nikiitia damu yako Yesu, maana neno lako linasema katika Torati karibu kila kitu husafishwa kwa damu, wala pasipo damu hapana ondoleo. Ninaileta damu ya mwana kondoo mahali hapa sasa, ikapate kwenda kututakasa njia zetu zote, ikatakase fahamu zetu, macho yetu, ikatakase masikio yetu, ikatakase hatua zetu, ikatakase na mikono yetu na mioyo yetu Bwana. Tunakuomba ukaitakase kwa damu yako Yesu, ukatakase na fahamu zetu Bwana na akili zetu Mungu. Ninaita ni damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kutuosha na kututakasa. Ninaita ni damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kutuosha, ikatuondolee kila nguvu mbaya, ikatuondolee kila uharibifu, ikatuondolee kila hila, ikatuondolee kazi zote za giza, ikatuondolee kila uchafu Bwana, chochote ambacho unakiangalia katika maisha yetu ambacho ni machukizo machoni pako Mungu, ninakuomba ukapate kwenda kututakasa, ninakuomba ukapate kwenda kutuosha, ninakuomba ukapate kwenda kututakasa, ninakuomba ukapate kwenda kutuosha Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya familia zetu, familia tulizotokea Bwana, familia tulizokwenda kuona kuolewa Mungu. Ninaomba rehema, ninaomba toba.
Bwana, ninakuomba ukasamee Bwana, ninakuomba ukatuoshe na kututakasa Bwana, ninakuomba ukaachilie ile damu yako yenye nguvu Bwana ikapate kwenda kuosha na kutakasa Bwana. Ninakusihi Mungu ukapate kwenda kurehemu Bwana makosa yetu Bwana, ninakuomba ukatutakase, ukatuondolee kila hila, ukatuondolee kila kazi za giza, ukatuondolee Bwana, ukatuepusha na kila roho zote za vishawishi e Bwana, usitutie katika vishawishi e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti tunakuomba ukatusaidie Mungu, ingia katika maisha yetu leo, ukapate kwenda kututakasa, ukapate kwenda kutuondolea chochote kile cha uovu Bwana. Ninaita damu ya Yesu ikapite kwenye miili yetu, kwenye nafsi zetu, kwenye roho zetu, kwenye viungo vyote katika miili yetu, popote pale ambapo pana ugonjwa, popote pale ambapo pana uma, acha damu ya Yesu ikapate kwenda kusafisha, damu ya Yesu ikapate kwenda kutakasa na kuponya, damu ya Yesu ikapate kwenda huisha tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaileta damu ya mwana kondoo sasa mahali hapa ikatuoshe, ninaileta ni damu ya mwana kondoo sasa mahali hapa ikatutakase, ninaileta ni damu ya Yesu sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Basi majira haya ninawapanga malaika sasa katika idara zao mbalimbali sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Ninawapanga wale malaika wa vita, wale malaika wa vita, ninawapanga wale malaika wa urejesho, malaika wa kuleta majibu, ninawapanga sasa katika jina la Yesu. Ninawapanga wale malaika Bwana wa ibada, wale malaika wa ulinzi Bwana, wale malaika wa unaotengeneza njia, ninawapanga malaika wa uponyaji Bwana, wale malaika katika idara zao tofauti tofauti, ninawapanga Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninapoenda katika kuomba maombi haya Bwana, ukapate kwenda kusimama mwenyewe. Roho Mtakatifu, ninakualika mahali hapa, karibu, chukua nafasi yako Bwana. Roho Mtakatifu karibu, maana hatuwezi wenyewe Bwana. Karibu Roho Mtakatifu Bwana, ingia katika maisha yetu Bwana, ukapate kwenda kututengeneza. Ingia Bwana, ukapate kwenda kutuokoa. Ingia Roho Mtakatifu, ukapate kwenda kutuelekeza, ukatufundishe, ukaombe ndani yetu, kwa sababu sisi wenyewe hatujui kuomba vile tupasavyo. Basi majira haya ninauingia ulimwengu wa roho sasa, ninakwenda kupindua kila nguvu mbaya. Ninauingia ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninakwenda kupangua kazi zote za giza, ninakwenda kupangua roho zote za kuzuia maombi, ninakwenda kupangua yote sasa katika jina la Yesu. Kila vizuizi ambavyo tunawekewa katika ulimwengu wa roho, kila vizuizi Bwana ninakwenda kuvipangua sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Vizuizi vyote katika ibada, vizuizi vyote vya kutafuta uso wako, ninavunja chini, ninaangusha chini Bwana katika jina la Yesu. Ninang'oa hiyo miti yote ya uharibifu ambayo imepandwa katika njia zetu, ili sisi tushindwe kuona mbele, ili tushindwe kusonga mbele Bwana. Ninang'oa sasa kila mapando ya uharibifu kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninang'oa kila mapando ya uharibifu kwetu na kwa watoto wetu, ninayang'oa yote sasa katika jina la Yesu, yakapate kwenda kutuachilia sasa katika jina la Yesu. Kazi zote za giza zikapate kwenda kutuachilia, kila nguvu mbaya zikapate kwenda kutuachilia. Ninaharibu sasa hizo roho za mawazo mabaya, ninaharibu sasa hizo roho za uharibifu, ninaharibu sasa, ninatenganisha sasa, ninaangusha chini sasa kila mapando ya kuzimu, ninayang'oa sahi kwa damu ya Yesu. Naangusha chini pembe zote za uchawi, ninaangusha chini sasa, naachia damu ya Yesu na moto wa Yesu kwenye anga sasa, moto wa Yesu kwenye anga, ninaliteka hilo anga kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu wa Nazareti. Naliteka hilo anga sasa kwa damu ya mwana kondoo. Hapana uharibifu utakaoingia, uharibifu ambao mnaupitisha kupitia mitandao, ninaachilia damu ya Yesu sasa kwenda kupangua hizo hila zote za yule muovu shetani katika jina la Yesu wa Nazareti. Nguvu zote za maajenti zinazosimama kwa ajili ya kuzuia kazi ya Mungu, ile nguvu ya mpinga Kristo inayoinuliwa kwa ajili ya kuzuia kazi ya Bwana Yesu, ninaenda kinyume nayo sasa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana na akukemee katika jina la Yesu. Hizo njia zikabaki kuwa wazi sasa, hizo njia zikabaki kuwa wazi sasa, watu wakapate kwenda kuokolewa sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Mataifa yakapate kwenda kuokolewa sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Watu wakapate kwenda kuokolewa sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Watu wakapate kwenda kurudi kwenye nafasi zao sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Watu wakapate kwenda kurudi kwenye nafasi zao sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Naita moto wa Yesu sasa ukashuke ukateketeze kazi zote za maadui. Moto wa Yesu ukashuke ukateketeze roho za magonjwa, ukateketeze roho za uharibifu, ukateketeze kazi za giza. Ninaita ni moto wa Yesu sasa ukashuke sasa. Napiga hizo roho zote za vizuizi, napiga hizo roho zote za magonjwa, napiga hizo roho zote za mauti, napiga hizo roho zote za malipizi, napiga hizo roho zote za visasi, napiga hizo roho zote za kushindwa, napiga hizo roho zote za kurudishwa nyuma, nazipiga sasa katika jina la Yesu. Hizo roho zote za wizi nazipiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nazipiga sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninavuruga mapando yote, ninavuruga kazi za adui, ninavuruga mipango yake, ninavuruga katika jina la Yesu. Napiga hizo roho zote za upotoshaji kwa vijana, ninapiga hizo roho zote za upotoshaji kwa vijana, ninapiga hizo roho zote za upotoshaji kwa vijana, ninapiga hizo roho zote za upotoshaji kwa vijana, napiga hizo roho zote za upotoshaji kwa vijana. Ninaamuru wakapate kwenda kuachiliwa sasa, vijana wakapate kwenda kutoka, watoke katika roho za uzinzi na uasherati, watoke katika roho za tabia mbaya, watoke katika hizo roho zinazowashikilia, hizo bondage za kila namna, Hizo roho za kuwarudisha nyuma watoke huko sasa katika jina la Yesu, watoke katika hayo mapenzi ya jinsia moja, watoke sasa katika jina la Yesu, watoke sasa kwa damu ya Yesu. Vijana wakapate kwenda kusimama, vijana wako Bwana wakapate kwenda kusimama, Bwana ukapate kwenda kutawala mwenyewe. Tawala katika mataifa Yesu, tawala katika mataifa Yesu, tawala katika mataifa Yesu. Hizo roho zote za vizuizi zinazowazuilia vijana, zinazowazuilia watoto, zinazozuilia taifa la kesho, zinazowazuilia hao ambao ni taifa la kesho kukaa katika kusudi lako Bwana, ninazipiga leo kwa damu ya Yesu, ninazipiga leo kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya mpinga Kristo inayotaka kuleta uharibifu ninaipiga leo kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi Bwana ukapate kwenda kutawala na kusimama mwenyewe. Ninanyunyiza damu ya mwana kondoo sasa katika kila eneo la maisha yetu. Ninawafunika familia yangu kwa damu ya Yesu, ninafunika watoto, uzao wangu wote nawafunika kwa damu ya mwana kondoo. Familia ninaifunika kwa damu ya mwana kondoo. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti, kila kilicho kwa kwangu Bwana ninakifunika vyote kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ninakusihi ukapate kwenda kusimama wewe mwenyewe. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutawala. Karibu Roho Mtakatifu, hata tunapoingia katika kutafakari neno lako, ninakuomba Roho Mtakatifu wewe mwenyewe ndio ukapate kwenda kusimama. Ninakuomba Bwana wewe ndio ukapate kwenda kunena sawa na vile utakavyo Bwana, ukapate kwenda kufanya. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Amina. Mpendwa, Mungu wetu ni mwema na tunazidi kumwachilia Roho Mtakatifu akapate kwenda kuomba sawa sawa na vile atakavyo. Amina. Maana yeye ndo anajua hatari ambayo ipo katika maisha ya mwanadamu. Yeye ndo anajua kesho yetu, yeye ndo anajua tumeamkia upande gani, anajua usiku kati tumelala kabisa, wakati kumekuwa kimya kabisa, anajua ni activities gani zilizokuwa zikiendelea. Amina. Mungu wetu yeye ndo anatuelekeza katika yote. Kwa hiyo usisite kusikia sauti ya Mungu na kutenda sawasawa na vile atakavyokuelekeza. Amina. Ninakuombea masikio yako yawe wazi, Roho Mtakatifu akanene na ukapate kwenda kuelewa kwamba ni yeye Mungu anayesema na wewe katika jina la Yesu. Amina. Basi siku ya leo wapendwa, nina tafakari ambayo kichwa chake kama unaandika utaandika ibada au utaweka mkato ukasema moyo wa ibada. Amina. Ibada ni hali ya mtu kuanguka kwa unyenyekevu wa ndani juu ya Mungu au miungu au kitu fulani ambacho yeye anaamini kinampa nguvu fulani ya uwezesho. Amina. Watu wengi wamezoea kuwa kufanya ibada kunahusisha mkutano wa watu zaidi ya mmoja, aidha kanisani au katika mikutano. Lakini ibada ya kweli na yenye maana na matokeo inapaswa kuwa namna yote ya maisha ya mwanadamu. Amina. Inatupasa tumwabudu Mungu peke yake. Amina. Yaani sio vitu, sio watu, sio watumishi wa Mungu, bali ibada yetu inatupasa tumwabudu Mungu pekee, maana ni Mungu pekee ndiyo anayestahili kuabudiwa, na sisi tumeumbwa hapa ili tuweze tukampa Mungu ibada ndani ya mioyo yetu. Amina. Mungu anasema yeye ni mwenye wivu na anachukia ibada kwa miungu wengine, anachukia ibada kwa sanamu. Amina. Na ibada ni zaidi ya kanisa. Nimesema hapo nyuma ya kwamba ibada ni namna yote ya maisha yetu sisi wanadamu. Amina. Usisubiri mpaka Jumapili unapoenda kanisani ukasema ndio unaenda kufanya ibada. Neno la Mungu linasema wazi kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, majibu ni ya kwake yeye Mungu. Amina. Sasa kama maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, je, utauandaa moyo wako tu pale utakapofika kanisani? Hapana, moyo wako utauandaa katika muda wote, katika wiki yote, Lile ambalo Mungu anakusemesha ndani yako, utakuwa unauandaa moyo wako katika kwenda kupokea, katika kwenda kumwabudu Mungu, katika kwenda kuhakikisha ya kwamba unajitoa kwake Mungu na kuanguka kwake Mungu sawa na apendavyo. Amina. Mara nyingi tunajikuta tunaishi chini ya kiwango au maisha ya ambayo ni ya kushindwa, sio ya kuinuka kabisa. Ni maisha ya kuanguka kwa sababu tunasubiri ibada siku za Jumapili. Baada ya hapo tunaacha kila kitu hapo hapo kanisani, hapo hapo hiyo Jumapili tunaviacha, tunaanza kuishi sasa maisha yetu sisi wenyewe. Amina. Inatupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Amina. Uwapo kazini, uwapo nyumbani, kwenye biashara ama kwenye kila eneo la maisha yako ambako unafanya shughuli zako za kiuchumi na shughuli zako zingine, Na sio kwamba utakaa uimbe tenzi za rohoni au uanze kufanya ibada katikati kazini kwako, hapana. Lakini moyo wako na roho yako itakuwa inamwadhimisha Bwana muda wote. Amina. Na unafanyaje namna hiyo? Utajiepusha na mazingira ambayo ni machukizo kwa Mungu. Bwana wetu yeye ni mtakatifu na uzuri wake, neno lake, utalisikiliza neno lake, utajifunza, utatafakari neno lake. Amina. Utatafakari uzuri wa Mungu. Amina. Utakaa mbali na hila, utalinda moyo wako, utalinda ule uhusiano wako na Mungu kwa ujumla wake, utaulinda kwa moyo wako wote. Hapo ndipo unapata ule moyo wa ibada. Haufanyi, ukiamua kumuishia Mungu maisha yako, inabidi utoke kabisa katika kawaida za wanadamu. Amina. Katika hali ya kawaida katika hii dunia ya leo, kuna mambo ambayo kwa wanadamu yanaonekana ni ya kawaida ama yanaonekana ni ya ujanja, lakini mbele za Mungu unakuta ni dhambi na ni machukizo. Na kwa sababu dunia inayaona kwamba yale mambo ni ya kawaida na tena ndio ujanja, utajikuta ya kwamba dunia inakusukuma kufanya mambo kama hayo. Lakini wewe sasa ambaye unatafuta kuwa na ibada na Mungu wako muda wote, utatafuta muda wote kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Uko kazini kwako unafanya kazi, uko katika biashara yako unafanya kazi, unatafakari, Mungu uzuri wako, Bwana wewe. Si lazima useme, ndani ya moyo wako ibada inatoka ndani, katika chemichemi za moyo wako Mungu anakuona ndani yako. Amina. Badala ya kukaa na kuwasengenya watu, badala ya kukaa na kuingia katika vikao ambavyo vina uharibifu ndani yake, badala ya kukaa kuingia katika magomvi, kuingia katika uharibifu wa namna yoyote, kaa mbele za Mungu, tafakari, tafakari uzuri wa Mungu. Amina. Na Mungu atakusaidia uone mengi na mema zaidi juu ya maisha yako kwa ajili yake. Amina. Kwa sababu Mungu wetu pia sio dhalimu, Mungu wetu ni mwaminifu. Amina. Mungu wetu anaangalia ni wapi ambapo anaiona ibada ya kweli. Amina. Ukisoma kwa mfano kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4, tuanzie mstari wake wa 20 mpaka wa 24, tujifunze hapa. Neno la Mungu linasema, nitasoma kwa jina la Yesu. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amina. Kwenda kanisani kila siku haimaanishi kwamba wewe ni mtu wa ibada sana, yaani kwamba ibada yako labda ni njema sana. Amina. Kwenda kanisani kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu haimaanishi ndani ya moyo wako kuna jambo gani. Moyo wako unatoa ibada kwa Mungu katika roho na kweli, eh? Unamwabudu Mungu kwa ajili ya kitu gani? Ili tu umwabudu Mungu, kushuka mbele zake kwa sababu unatambua kwamba yeye ni Mungu, ama unamwabudu Mungu ili uonekane na wale waliokuzunguka, uonekane na viongozi wako wa ibada, uonekane katika mtaa wako kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Nini ambacho kinakusukuma wewe katika ibada, eh? Je, unamwabudu Mungu ili upate kitu fulani? Tena bora hata umwabudu Mungu ili akupatie kitu fulani, kwa sababu utakuwa umesarenda, unasema hapana, mimi sitataka kwenda kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni heri nikae hapa katika nyumba ya Mungu, nimuitie Mungu, nimuombe ili anisaidie nipate kitu hichi ninachokitafuta. Amina. Ni heri hata hivyo. Baada ya hapo utamshukuru Mungu na kumtukuza, lakini hata baada ya kupokea hiyo baraka yako, endelea kumwabudu Mungu kwa sababu uzima uliokuwepo nao uko ndani yake yeye Mungu. Amina. Inatupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu wanafanya ibada za aina tofauti tofauti. Wengine wanafanya ibada kwa mizimu, wengine wanafanya ibada kwa miungu tofauti tofauti, wengine wanaenda kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye mito mikubwa, kwenye miti, kokote kule watu wanafanya ibada za namna tofauti tofauti. Lakini mimi ninakusihi wewe mpendwa, leo yakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu. Amina. Okoka leo, upate kumpa Mungu ibada ya kweli, umwabudu Mungu katika roho na kweli. Wewe unaabuduje mti, kitu ambacho hakisemi? Amina. Wewe utaabuduje waliokufa Ambao hawaneni chochote. Unasema unaenda kwenye hao waliokufa ili wakupatie nini? Ili wakupatie baraka. Je, kama yeye alishindwa kujiponya nafsi yake, wewe atakupatia baraka gani? Si ni shetani, ni uongo wa shetani huo tu, kwamba anakudanganya danganya hapo ili akunase katika tanzi yake. Mwisho wa siku anakunasa wewe na kizazi chako chote, unakuwa ni wote mnakuwa ni watumwa wa shetani. Mnakuta magonjwa hayaishi, mnakuta mikosi haiishi tu kwa sababu ulienda pale ili upate mkate wa siku moja, ulienda pale ili upate gorofa la siku moja, au upate gari, au upate labda nafasi fulani au cheo fulani tu kwa muda wa miaka michache. Maana maisha ya mwanadamu hayana muda, yanaisha. Ni kama ua linavyochanua, linavyoanza kuwa dogodogo vile linavyoanza kuchanua, likachanua likawa zuri, mara linanyauka, mara linakwisha. Ndivyo hivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Sasa kwa nini wewe usikae ukawa lango la kutunza kizazi chako? Amina. Tuhakikishe tunampa Mungu wetu ibada, Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ambaye kwa yeye ndio tumeumbwa, ambaye kwa jina la Yesu ndio jina pekee ambalo linatupasa kuokolewa kwalo. Amina. Hatutaenda kuokolewa sisi katika makaburi, hatutaenda kuokolewa sisi katika vitu, katika sanamu. Tunaokolewa kwa jina la Yesu, na ndio hilo jina tumwadhimishe huyo Mungu wetu wakati wote. Amina. Tuhakikishe tunafanya ibada pia katika usahihi wake, ili pia tuweze kuona matokeo, na ili pia tuweze kupata ushindi, na ili pia uzima ukaingie ndani yetu, na sio ndani yetu tu, na hata kwa ajili ya vizazi vyetu pia, kwa sababu sisi Mungu wetu ni Mungu wa vizazi. Anaangalia, akibariki, anakubariki wewe na kizazi chako. Mungu ni Mungu ambaye ana kumbukumbu, anasema nimekukumbuka, nimesikia maombi yako, nimekukumbuka. Mungu amekukumbuka. Amina. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatunza kumbukumbu. Hauwezi wewe hata siku moja leo ukafanya ibada ya kweli kwa Mungu wako, Mungu akasahau, ukajitoa kweli kwa Mungu, Mungu akasahau. Hapana, Mungu atakumbuka tu huo wema. Mungu atakumbuka, atasema hapana, mahali pale nilikuwa ninapata ibada, wacha nifuatilie kile kizazi. Unakuta kizazi kinaendelea kushamiri, kinaendelea kustawi siku hata siku, kizazi kinaendelea kumiliki malango ya adui. Lakini yote hayo ni kwa sababu umeamua wewe kujitoa. Kumbuka kwamba Mungu anafanya kazi na mtu mmoja. Mungu hafanyi kazi na kundi la watu. Kama wewe kwenye familia yako ndio wewe unaona kwamba umeokoka, simama katika hiyo nafasi yako, usiache. Simama, mshukuru Mungu katika hiyo nafasi yako, na hakikisha ya kwamba unakaa katika nafasi yako vilivyo, ili usilaumike mbele za Mungu. Wapendwa, yani ninasikia nguvu kubwa sana katika hili neno na katika hili neno la ibada. Ninasikia nguvu kubwa sana kukwambia moyo wa ibada unalipa, mpendwa. Unakuepusha na vitu vingi sana. Lakini kumbuka kwamba utakapoanza kumuishia Mungu na kusema ya kwamba mimi nimelisikia neno lako, ninataka sasa nianze kuishi kweli katika moyo wa ibada, katika kumcha wewe Mungu, katika maisha yangu, katika hatua zangu, kwenye kila kitu ninachokifanya. Ukumbuke ya kwamba adui na yeye yuko macho, kwa sababu anajua kwamba utakuwa ni chombo cha moto kwake, utakuwa ni chombo cha kumtafuna yeye adui. Kwa hiyo atajitahidi kadri awezavyo akuzuie, akukatishe tamaa, akuletee mahubiri mabaya, akuletee masumbufu, akuletee chochote kile ambacho kitakutoa hapo. Lakini mimi ninakwambia usitoke hapo. Bwana Yesu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda mambo makubwa katika maisha ya mwanadamu. Mimi ninashuhudia nguvu kubwa na uweza mkubwa wa nguvu za Mungu katika maisha ya mwanadamu na katika maisha ya kwangu mimi mwenyewe. Nisingeweza nikawa ninakaa muda wangu ninautoa tu eti bure bila kwamba kuona ya kwamba hapana, mahali hapa panalipa. Hakuna mwanadamu ambaye anafanya hicho kitu. Amina. Kwa Mungu kuna uzima tele, kwa Mungu kuna furaha tele, kwa Mungu kuna amani tele, kuna kila kitu kilicho chema. Na baada ya hapo, baada ya hayo yote, bado kuna baraka za kudumu, na sio za kwako tu, na watoto wako watalindwa, kizazi chako kitalindwa, wewe mwenyewe utaponywa magonjwa ambayo yaliachiliwa Kwako na katika kizazi chako. Wazazi wako pia watapona, ndugu zako watapona kupitia wewe. Kwa Mungu kuna ukamilifu wote. Amina. Niamini mimi mpendwa, okoka leo. Mungu ana haja na roho yako. Badilisha maisha yako leo. Amina. Mkubali, mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha yako yatabadilika leo. Amina. Acha kuishi maisha kizembe, eh? Haujui lini Yesu anakuja kulichukua kanisa lake, eh? Tumeambiwa hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakapokuja, eh? Yuko yule tajiri ambaye amesema sasa nimekusanya vya kutosha, ninajenga na hapa ninaweka sehemu zangu kwa ajili ya kukusanya mali yangu, alafu nilale sasa na kupumzika. Lakini kumbe hajui, kumbe kesho yake alikuwa anaenda kuchukuliwa. Unaona? Kwa hiyo hata mimi na wewe hatujui siku wala saa. Usikubali kuishi maisha ya dhambi mpendwa, ukaja kujuta baadaye. Wakati ni sasa. Okoka leo, okoka sasa. Kama kijana okoka. Kijana, kama wakati nguvu zako ziko nyingi, wakati bado una nguvu, okoka hizo nguvu muishie Mungu. Usiishi katika uasherati na uzinzi. Amina. Na kuombea neema ya Mungu ya wokovu katika jina la Yesu. Amina. Basi twende mbele za Mungu majira haya kabla hatujaendelea na kuomba. Kwa wale ambao hawajaokoka au ambao wameokoka lakini kwa namna moja ama nyingine wakawa wamerudi nyuma, ninakukaribisha mpendwa muda huu twende tukaombe pamoja, ukakiri kwa kinywa chako kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili yeye mwenyewe akahusike na maisha yako na akayatengeneze maisha yako sawasawa na vile apendavyo. Amina. Utaomba baada yangu. Mungu wangu, ninakuja mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu na uovu wangu wote. Nimelisikia neno lako Bwana, nami ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu Bwana. Ninakuomba Mungu, nipe moyo wa ibada na moyo wa kukuishia wewe daima. Ninakuomba uniondolee kila roho zote za uharibifu, roho za dhambi na chochote kile ambacho ni machukizo machoni pako. Ninakuomba Bwana ukaniondolee yote. Ninakuomba Bwana ukaguse maisha yangu na ukanisaidie Bwana niweze nikakuishia wewe. Ninakabidhi yote mikononi mwako. E Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu na ninaomba katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Hongera sana kwa kukubali kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakika hautajutia, umefanya uamuzi ulio sahihi. Basi wacha niende nikaombe sasa katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana ambaye amekupokea Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake Bwana. Tizama, ninamleta mbele zako Mungu. Tizama Bwana, ninakuomba ukapate kwenda kusimama naye. Ninakemea zile roho zote za dhambi ambazo zimekuwa zikimfuatilia, zimekuwa zikimrudisha nyuma kila nyakati kwa ajili ya kumrudisha nyuma. E Bwana, ninamleta mbele zako, ninakuomba Mungu wewe mwenyewe ukapate kwenda kuhusika naye. Ninakuomba Bwana ukamtenge kabisa na kila roho zote za uovu na zile roho zote za uharibifu. Ninakuomba Bwana ukampe moyo mkuu Bwana, ninakuomba ukamjalie Roho wako Mtakatifu Bwana akamuongoze katika njia zake zote. Naomba umpe nguvu ya kuweza kushinda dhambi. Naomba umpe nguvu ya kuweza kushinda dhambi. Ninakemea roho zote za malipizi na visasi e Bwana juu yake. Yoyote anayeinuka kwa ajili ya kutaka kuleta uharibifu wa namna yoyote ile, kwa ajili ya kutaka kuharibu jambo hili zuri, jambo hili jema ambalo Mungu umelianzisha ndani yake e Bwana, ninampiga na kwenda kinyume naye sasa katika jina la Yesu. Napiga na kukemea hizo roho zote za dhambi, roho zote za uharibifu na kila kazi zote za giza. Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako, maana wewe ni Mungu unayejua yote ambayo yanamuhusu mwanadamu. Ninawakabidhi wote mikononi mwako Bwana, ni wa kwako. Ninakuomba Mungu wewe mwenyewe ukapate kwenda kuhusika nao, usiwaache hata kwa wakati mmoja Bwana. Ninakuomba ukaweke moyo wa ibada ndani yao. Ninakuomba ukaweke moyo wa kukutafuta wewe ndani yao. Ninakuomba ukaweke moyo mkuu ndani yao Bwana, wasikatishwe tamaa kwa namna yoyote, wasikate tamaa e Bwana. Macho yao ya kuangalie wewe e Bwana, mioyo yao ikuelekee wewe e Bwana, na Bwana mataifa yakapate kwenda kupona katika jina la Yesu, maana wewe Mungu ni Mungu unayetenda mambo yaliyo makuu sana katika maisha ya mwanadamu. Amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka, na ninakuombea kwa Mungu kwamba usirudi nyuma kwa namna yoyote. Basi majira haya sasa, kwa sababu umekwisha kuokoka na tumejifunza leo kwa habari ya moyo wa ibada, twende tukapige vizuizi vya kila namna.
Amina. Twende tukapige kila vizuizi vinavyoinuka kwenye maisha ya mwanadamu kwa ajili ya kumzuia mwanadamu kuwa na moyo wa ibada kwa Mungu. Vipo vizuizi vingi. Kuna vizuizi vya dhambi, kuna vizuizi vya kukoseshwa muda, mahangaiko tu, kuna vizuizi vya disappointment. Unajikuta kwamba badala ya kukaa kutafakari wema wa Mungu na uzuri wa Mungu, unaanza kukaa unatafakari matatizo uliokuwepo nayo. Matatizo yapo tu, lakini matatizo hayaondoi wema wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Amina. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, twende tukapige hizo roho zote za vizuizi. Amina. Twende katika jina la Yesu tukaombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tumelisikia neno lako e Bwana. Majira haya Mungu tunakushukuru kwa sababu umetukumbusha, kwa sababu Bwana unataka tuwe tukuishie wewe Bwana. Umetukumbusha kwa habari ya moyo wa ibada, moyo wa kukutafuta wewe daima. Ninakuja mbele zako majira haya katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Ninakuomba Bwana katika jina la Yesu ukatujalie moyo wa ibada. Vizuizi vyote ambavyo vinazuia Bwana moyo wa ibada kuwe pamoja na sisi, vinavyotuzuia kukaa katika nafasi zetu tukakuabudu wewe Mungu katika roho na kweli, tunazipiga hizo roho zote za vizuizi, tunapiga roho za masumbufu, roho za mahangaiko tunazipiga. Tunakataa kuzuiliwa, kataa kuzuiliwa mpendwa, nakataa kuzuiliwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Nasema mimi sintazuiliwa tena kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Nakataa kuzuiliwa sasa katika jina la Yesu. Nakataa ulimwengu wangu wa roho kuzuilika tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Nasema sintazuilika tena, ninasema sintazuilika tena kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninasema sintazuilika tena. Ninakataa vizuizi vya kila namna, ninavuka vizuizi vya kila namna, ninavuka kwenda upande wa pili, ninavuka kwenda hatua za mbele, ninavuka kwenda viwango vya juu katika jina la Yesu wa Nazareti. Napiga hizo roho zote, hizo roho za kuharibu ibada, hizo roho za kuleta uharibifu katika ibada, hizo roho zinazoharibu mioyo na kufanya watu washindwe kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Napiga roho za mahangaiko, napiga roho za masumbufu, napiga hizo roho zote za mauti, napiga hizo roho zote za uharibifu, napiga na kuharibu yote sasa kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja, ninateketeza sasa kazi zote za adui, ninavunja, ninateketeza sasa kazi zote za adui. Ninapiga hizo roho zote za vizuizi, napiga sasa katika jina la Yesu, napiga sasa, nakatakata hizo kamba zote walizotufunga, wanatufunga ili tusiende mbele. Ninakata hizo kamba zote sasa, ninazichoma moto sasa, ninaita moto wa Yesu ushuke, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze kamba zote za mauti, hizo kamba zote zinazotuvuta nyuma, hizo kamba zote zinazovuta fikra zetu nyuma, ninazikatakata na kuzisambaratisha sasa katika jina la Yesu. Ninaziteketeza kwa moto wa Yesu, ninaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, zitoke na kuachilia sasa. Miguu yetu ikaachilie sasa, mikono yetu ikaachilie sasa, fahamu zetu zikaachilie sasa, njia zetu zikaachilie sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu sasa, moto wa damu ya Yesu sasa. Vizuizi havina nafasi tena. Na pia nakemea hizo roho zote za vizuizi kwa mpendwa wangu huyu, na kemea hizo roho zote za vizuizi kwa wapendwa wako Bwana, na kemea hizo roho zote za vizuizi kwa wapendwa hawa katika jina la Yesu. Na kemea hizo roho zote za vizuizi. Hakuna kizuizi tena kitakachosimama, hicho kizuizi katika ibada, hicho kizuizi cha wokovu. Nazipiga hizo roho zote za vizuizi, ziachie sasa katika jina la Yesu. Nasema achia sasa katika jina la Yesu. Wewe kizuizi, achia sasa, mwachilie mtu huyu sasa, mwachilie dada huyo sasa, mwachilie kaka huyo sasa katika jina la Yesu. Nasema ni lazima aende viwango, ni lazima aende viwango kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Napiga hizo roho za vizuizi, napiga hizo roho za vizuizi, toka katika jina la Yesu. Wewe pepo wa kuzuilia, wewe pepo wa kuzuilia, naita wale malaika wa mavu, malaika sasa washuke kutoka mbinguni, wale malaika wa kuondoa mawe katika njia za mwanadamu, ninawaita sasa washuke sasa, wakapata kwenda kuondoa kila mawe, kila vizuizi sasa vilivyopandwa, kila pando ambalo alikupanda na baba yangu wa mbinguni likang'oke katika maisha ya wanadamu hawa, yakang'oke katika maisha ya wapendwa hawa katika jina la Yesu wa Nazareti. Napiga sasa na haribu hizo roho zote za vizuizi, hazina nafasi mahali hapa Bwana, hazina nafasi katika jina la Yesu. Shetani una masikio, toka sasa, achia. Ninakuamuru achia katika jina la Yesu, ninakuamuru achia katika jina la Yesu. Nasema achia mpendwa huyo sasa, nasema achia mpendwa huyo sasa, nasema achia maisha yake sasa, nasema achia maisha yake sasa, achia sasa katika jina la Yesu, achia sasa katika jina la Yesu, atoke sasa katika jina la Yesu. Kama anatafuta kazi akapate kazi sasa katika jina la Yesu, kama anatafuta kazi akapate kazi sasa katika jina la Yesu. Wewe kijana uliokaa kama mkiwa, ninakuamuru inuka sasa katika jina la Yesu. Haya, inuka sasa, wewe unaweza. Haya, inuka sasa, wewe unaweza. Ndani ya Kristo Yesu tunayaweza yote. Inuka sasa ukawe mzima, inuka sasa ukawe na nuru. Nuru yako ije juu yako sasa, nuru ya Bwana Yesu Kristo ije juu yako sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ninakushukuru, ninasema ni asante. Hata pale palipo na wagonjwa Bwana, hata pale palipo na wenye shida mbalimbali Bwana, hata pale palipo na wenye shida katika familia zao Bwana, hata pale palipo na waliokata tamaa Bwana, hata pale palipo na walioishiwa kabisa wakasema hawawezi, waliokata tamaa Mungu, wote Bwana ninawaleta mbele zako.
Katika jina la Yesu ninakuomba Mungu ukahusike nao, usiwaache Bwana hata kwa namna moja, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu ambaye haufananishwi wala haulinganishwi, katika jina la Yesu. Mpendwa, pokea baraka zako, pokea uponyaji wako, pokea sawasawa na haja ya moyo wako, na Mungu atakubariki sana katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu ninazirudisha kwako Mungu. Ninatamka uzima, natamka baraka, ninatamka mafanikio na ninakuombea ulinzi wa Mungu juu ya maisha yako na kwa familia yako pia katika jina la Yesu. Amen. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa. Amen.